Haleluya. Tuko tayari sote? Basi mtu anifungulie na asome 1 Timothy chapter 5 verse 17. Remember, somo letu ni it is our responsibility to support diligent servants. It's our responsibility to support diligent servants. 1 Timothy chapter 5 verse 17. Mtu anisomee. Kuna mtu amefika?
First Timothy chapter 5 verse 17.
Okay.
The Bible says, "Let the elders that rule well be counted worthy of double honor, especially
Twende tu pole pole. Let the elders who rules well be counted worthy of double honor.
honor,
Ehe, heshima zote. Ehe.
especially they who labor in the word
Especially they who labor in the word. Wale wanaojisumbua sana katika neno. Wanajisumbua sana kuhakikisha wamepata kweli za neno, wanasoma neno la Mungu, wanajienda, wanalipa school fees, wanatafuta neno la Mungu, wanaomba Roho Mtakatifu awasaidie, awafundishe neno, wanasoma hii neno la Mungu, hawalali. Wewe ukilala ukingorota, wao hawalali, wanasoma neno la Mungu. Yaani wana mzigo wa kujua sana neno la Mungu, wakusaidie wewe uelewe neno la Mungu, usije ukadanganywa na kuchukuliwa na mbweha na mbwa mwitu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wanaojisumbua, walimu wa neno, wahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Those who labor in the word. Aha. Endelea.
against, for the scripture says, 'Thou shalt not muzzle the ox that treads out the corn, and the laborer is worthy of his reward.'"
Okay. I think hapo umeenda 18, si ndio? Okay. Yangu hapo bado ilikuwa hajamaliza. Those who labor in the word and doctrine. Okay, so ni the same tu, it's okay. Hii ingine pia tulikuwa tumeisoma pale mwanzoni kwamba usifunge kinywa ng'ombe kinywa apurapo nini nafaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Meaning maandiko pale mbele anasema si kwa ajili ya ng'ombe na si kwa ajili ya wale, bali ni kwa ajili yetu pia. Wakina nani? Wale watu wanaojisumbua kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wamejitolea. Unapata dada yeye alisema hata hatafuti kazi, yeye anataka kutumikia Mungu. Anatumika kanisani, anatumika. Na wengine wanatafuta kazi, wanaendelea, anatumika mpaka kanisa inafika mahali ako busy pale na kanisa liko na uwezo. Inafaa kanisa lisimame na yeye apate chakula ama ndugu hivyo hivyo apate rent, watoto wake pia wakuwe wako sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Awe wahubiri ama nani, it is our responsibility. Hatuwezi kuwazuilia. Pale mbele maandiko yanasema kwamba wanaofanya kazi katika madhabahu watakula katika madhabahu. Tulisoma hivyo. Maandiko si yanasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. So inamaanisha tulete vitu katika madhabahu, wale katika madhabahu wasiende kutafuta tafuta huko wakose kufanya kazi ya Mungu kikamilifu. Ukiona weakness katika mwili wa Kristo utapata ni kwamba watu wengi wale ambao ama Wakristo wengi watakuwa kwamba wanaachilia mwili wa Kristo, wanaachilia ile kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wanaofanya kazi katika yale madhabahu wasiwe greedy na tamaa, bali wawe ni watu wana labor in the word kwa ukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wao wajizatiti pia kutengeneza maisha yao, sio kuwa idle. Bwana Yesu asifiwe. Haimaanishi kuwa idle na haimaanishi tu kuwa dependent kwa madhabahu, lakini kwa sababu ile kujitolea, wakati wanaonekana amejitolea kweli, ameenda kwa sababu ya Mungu, and we can see it, we are supposed to stand with them. Bwana Yesu asifiwe. The word and the doctrine means sio ati kusoma tu Biblia, kujifunza neno la Mungu na pia kufundisha neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kufanya wengi wajue neno la Mungu. Those are people who labor in the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting that? Na Biblia inatuambia kwamba let them counted worthy of double honor, heshima zote. Bwana asifiwe. Sasa ukitaka kujua hizo heshima zote, ukiendelea pale chini pale mbele nitakwambia hiyo, nitakwambia mambo na kubarikiwa kwa madhabahu, si ndio? Sinasema hivyo. Sinasema hivyo. Imetuambia kwamba usizuilie wanyama. Nasema maandiko ambayo dada amesoma kwamba for the scripture says you shall not muzzle the ox while it treads out the grain, and the labor is worthy of his wages.
Do not receive an accusation. Okay, hiyo sasa itatusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona kwamba tunastahili kusupport wale wanajisumbua. They are supposed to receive their wages. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hivyo kugrow katika mwili wa Kristo na kutumikia Kristo ni mzuri. Be ready to grow. Usione kwamba unastahili kukaa hivyo. You are supposed to be supported. Sawa sawa. Wainjilisti, wahubiri, walimu hapa. Walimu wa Sunday school, mahashas, watumishi wa Mungu, waimbaji. Tamani kugrow. Tamani kugrow, lakini itakuwa mzuri unapo grow katika ushirika ambao wanajua kwamba when you grow, wakati umezama kabisa katika neno na huduma, unafaa kuwa supported. It is very well and very good. Bwana Yesu asifiwe sana. It encourages. So tamani kugrow na sisi sote tutamani kusupport. Wewe unapo grow, support wale ambao wako mbele yako, na wale ambao pia pengine hawana hiyo ya kugrow kwenda huko, support wale wana grow wakienda huko. Bado kuna baraka zako. Kila mmoja ana baraka zake. Sababu huyo ambaye ameitwa kugrow, asipo grow kwa sababu ya wewe huku msupport kugrow, kuna baraka utapoteza. Na huyo ambaye anataka kugrow, kama atakataa tu kugrow mwenyewe aweze kufikia huko juu, baraka zake hatazipata, maana baraka zake ziko huko juu. Akisha grow, akisha anza kuserve, hapo ndio milango yake na baraka zake zitafungukia, wakati wewe unamsupport na pia Mungu anamfungulia milango yake mingi mingine. Bwana Yesu asifiwe sana. So hiyo growth iko sawa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo hakuna makosa yote kabisa ya kugrow and supported, to be supported. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa na huo moyo unapo grow, ukifanya tushughuli twako tu biashara, umeitiwa nini? Kama umeitiwa kuwa mwinjilisti, mhubiri, work on that. Hata kama unafanya vitu zako, pia Mungu mimi nitengeneze. Patikana katika Bible study, evangelism, Bible school, nini nini, jijenge tu spiritually. Ukiendelea mpaka ifike mahali Mungu mwenyewe amue sasa, aseme sasa wewe utafanya kazi yangu full, na wewe hautafanya tena kwenda kwa kibarua ya muhindi ama kwa wale wengine, utakula kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. That is growth. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa? Umenielewa hapo? Umeelewa? Ama kuna swali? Aha, utauliza. Haya. Nisomee Ephesians, hiyo Philippians chapter 4 verse 14 19. Philippians. Naenda kwa haraka kwa sababu nataka tumalize sasa. Next. Philippians, yeah. Chapter 4 verse 14 to verse 19. Wafilipi 4:14 hadi 19. Na mtu anisomee.
Philippians chapter 4 verse 14 to 19 inasema, "Yet it was kind of you to share my trouble. And you Philippians yourselves know that in the beginning of the gospel, when I left Macedonia, no church entered into partnership with me."
No church entered into partnership with me. Meaning wakati mimi ninatoka nikisema nataka kwenda evangelism, naenda, hata ufai kungojea tuseme ati oh, nani atasupport? Hapana, ukisikia tu kuna evangelism unafaa kujua tunaalika watu wanakuja evangelism, unafaa kujua kuna watu watakuja wakule, kwa sababu kama umealika another church, pengine watu wametoka Nakuru ama wametoka wapi, kwanza watatumia fare, nani anafaa kuwasupport hiyo fare, wametoa wapi? Na wanapokuja watatembea, wakimaliza kutembea, si wanataka kula, hiyo chakula watatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine watu wametoka mbali, they need to have a place to sleep, to rest after hiyo. Pengine wako hapa 3 days kila siku, watakuwa wanalala wapi na watakuwa wanakula nini? So unaingia into partnership to support that. Hata usistahili kungojea mtu aseme, unafaa kujua hiyo ni huduma. Kwa hivyo hiyo ni nafasi Mungu ameshafungua ya kupanda mbegu ya baraka. Una support, you support it willingly, kwa sababu si ati kwamba hapa kuna pesa zimekaa tu zinatoka kwangu na kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. You support it. Na unapo support umekuwa part of them. Hata kama hutaenda kwa hiyo evangelism, Mungu anakucount one of them. You have partnered with them. Paulo akasema kwamba wakati nilipokuja Makedonia hakuna mtu ambaye ali support, lakini ninyi willingly mlipartner na mimi, you partnered with me. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata Paul alijua hiyo partnership. So giving Also part of partnering with God, partnering with missionaries, prophets, pastors, partnering with Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. To spread the word of God, hiyo partnership with Jesus. Bwana asifiwe sana. Unanipata vizuri? Unapata kitu? So inamaanisha kwamba ni vizuri kusupport, to support them, partner with them. Bwana asifiwe.
Amen.
Aha, endelea.
No church entered into partnership with me in giving and receiving.
In giving and receiving. Meaning when you give, you are receiving also spiritually. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo kuna giving and receiving. It's not just giving. You give and receive. You give to support the mission. Missionaries wanakuja, wanapreach ama walimu wanafundisha na unapata kitu pia spiritually, na kwa neno la Mungu pia unapata. Na pia mwenye mwingine atapata. That's giving and receiving. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aha, okay, tuendelee.
Except you only. Even in Thessalonica, you sent me help for my needs once and again.
You send me help for my needs.
Need.
Ni Thessalonike. Paulo anarecognize kanisa ambalo limtumia pia msaada kwa mahitaji yake. Pastor anaenda kuhubiri Tanzania, kuna mahitaji yako nayo. He needs your support. So it is our responsibility to support our servants of God. Bwana Yesu asifiwe. That's how the church should do, to support willingly and freely kama hawa Wathesalonike, hawa Makedonia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile kanisa la Makedonia walipofanya wakasupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tunaona hii kanisa wa Filipo. Bwana Yesu asifiwe sana. They supported. We need to support willingly. Tusingojee sheria ya fungu la kumi. Ukingojea hiyo, baraka zako zinachomoka, zinapotea kwa hewa. Bwana asifiwe. Lakini wale ambao wanajua kwa akili na kwa hekima ya kiroho, they do that. Hallelujah. Next.
Not that I seek the gift, but I seek the fruits that increases to your credit.
Not the gift, but the fruits that increases from your credit.
Credit.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni fruits. Wakati napokuombea Mungu bariki mtoto wako aende afanikiwe. Huyo mtumishi anajinyima, ana fast. Wewe ukiwa umelala, yeye ana fast. Ukienda kung'ang'ana huko nje, unapigana vita vya kiroho na yeye amesimama pale anasema, Mungu mtoto wako mahali yako muonekanie. Anafunga wewe kila nyama ukisherehekea. Mungu anakupigania, anakuonekania. Fruits zinatokea. Kama ulikuwa umefinyiliwa, shetani anakuachilia. Zile vifungo zinavunjika. Baraka zinaingia katika maisha yako. Wakati unapata zile baraka, simama na kazi yake Mungu. Bwana asifiwe sana. Msupport. Bwana asifiwe. Support hiyo mtumishi wa Mungu aende hata kwa mambo ya kiroho zaidi, azame deep penye anafaa kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ha, next. Meaning sio gift. Not just gift, it's the seed, fruit. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni matunda. Unapopanda kwako ya kiroho, matunda yanazaliwa. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Unapokosa kutoa, it means you are not recognizing that. Inamaanisha wewe huoni kama Mungu anakuonekania. Hata kale kadogo inamaanisha wewe ni kama yule kuku anayekula chakula sasa hivi unaweka hapa anakula na anapanguza mdomo anamaliza na anaangalia kama hakula. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
I have received full payment and more. I am well supplied, having received from Epaphroditus the gift you sent, a fragrant offering sacrifices acceptable and pleasing to God. And my God will supply every need of you according to his riches in glory in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Paulo pia anafika mahali paka pa kutamka baraka. Bwana asifiwe. May my God supply all your needs. Sasa watu wanasomanga hii hawaelewi inatoka wapi. May God supply all my needs haimaanishi tu hivyo. Bwana asifiwe. Hii ilikuwa ni neno la baraka ambalo Paulo alikuwa anatamkia Wafilipi akiwaambia Mungu na awape baraka, asupply mahitaji yenu yote, kwa sababu mmesimama na mimi. Si kwamba nilikuwa nina mahitaji kiasi hicho, lakini mlijua mahitaji yangu. Si kwa tamaa, si kwamba nilikuwa nataka gift, lakini mlijua mahitaji yangu and you supported me. May God bless you. Na wale ambao hawakutoa, amewasema aje? Amesema waongezewe. Amewaambia. Umesikia akitamka wa Thessalonike? Wakina nani? Wale wengine walikuwa wakina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia akiwatamka? Hajawatamka, si ndio?
Waambia may God bless them and increase them. Aha, wewe wacha ukweli uonekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Umesikia akitamka hivyo? So hata mimi nikikutamkia Mungu akubariki na akuongezee, na wewe unajua tu vizuri kwa moyo wako you don't want to support the work that I'm doing spiritually. Mimi nitakuwa nafanya tu vitu za upuzi kwa sababu spiritually there is no connection. Let me tell you the truth. There is no connection spiritually. Nikisema Mungu akubariki na wewe commitment utaki kutoa, thanksgiving utaki kutoa, utaki kutolea Mungu love offering, utaki kusupport kazi ya Mungu ikifanyika, unalia tu. You are not willing to offer, to give. Bas, mimi nitafanya kama mwanadamu nikupake mafuta tu ndio ufurahie, kwa sababu nikikosa kukuambia ubarikiwe, pengine utasikia mimi nimekosa kukuambia. Lakini what about spiritually? Maana Mungu yeye haendangi kando, yeye anafanya kile kiko, kile kina yeye Mungu ako straight. Unanipata? Unanipata kweli? Sijui kama unanipata. Bwana asifiwe. Unanipata? Lakini nikikuambia tu wewe upate na naona tu unapotea. Hiyo ni mbaya. Mzazi ambaye anakupenda lazima akwambie hii si njia, njia ni hii. Bwana asifiwe sana. Lakini yule atakupaka mafuta akwambia uko tu sawa na unapotea. Huyo mzazi hakupendi, maana kesho ukiwa kwa shida, haya, labda hapo ndio ataanza kusema na najua tu, nilijua tu. Sasa hiyo hapana, si mzuri. Bwana asifiwe sana. Are you getting this? Bwana asifiwe. Ndio maana Paulo hapa anatamka anasema Mungu awaongezee kwa sababu you stood with me, you partnered with me. So akitamka akisema may God supply all of your needs, it happen because you have really connected with that servant. Ama hiyo that ministry, the ministry, the gospel. You are connected to God ambaye anaserve. Anasema my God ambaye anaserve, supply. Huyo Mungu ambaye umesupport amekuwa supplied to the world, naye atasupply blessings to your life. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unapata. So that should motivate me and you to support the gospel, to give, not the law. By grace we are supposed to give freely to support the gospel, because huyo Mungu ama huyo Yesu ambaye tuna support aendelea kuspread, huyo atakubariki na atanibariki. You give for support of the gospel. Bwana Yesu asifiwe sana. Because of Jesus. Sawa sawa. Not because of pastor, apostle, preacher. Sasa wahubiri wamebidi wachukue maandiko ambayo yanakurudisha katika sheria wakuwekee, kwa sababu most of believers, they are not willing to support. My brothers and sisters, may God bless you because you are willing to support. May God bless you because you are willing to support. Bwana Yesu asifiwe. Most of you here, you are willing to support. I can see you most of the time. I can see most of you. Hata wale ambao hawajaingia katika commitment book wana support na wanaandika commitment. I have received commitments hata kwa wengi tu. Saizi watu hata wale walikuwa wanaandika fungu la 10 wako wanajua wanaandika tu commitment offering, and I can see them. May God bless you so much. May God supply all your needs in Jesus' name. May God supply all your needs in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. So, mwisho nataka tusomee mistari miwili ya nyuma haraka haraka tumalizie. Luke chapter 10 5 to 10, alafu utamalizia na hiyo ya nyuma. Mwenye amefika achukue.
Luke chapter 10, verse 5 to 10. Whatever house you enter, first say, "Peace be to the house." And if a son of peace is there, your peace will rest upon him. But if not, it will return to you.
Kumbuka hawa ni wanafunzi wa Yesu wametumwa waende kuhubiri Injili, si ndio? Endelea.
And remain in the same house, eating and drinking
Remaining in the same house, eating and drinking. Wao kwanza wamesema mwana wa amani awe hapa. Mkiwakaribisha wanastahili wakifanya chochote wanachofanya pale siku zote wawe wanakula na kunywa. Kutoka wapi? Kwa wale wamewakaribisha.
What they provide. For the labor deserves his wages.
For the labor deserves his wages.
Wages.
Yesu anawaambia wanafunzi wake, mkienda you deserve your wages. Wakati umeingia mule na munywe, that is your wages. Meaning Yesu alipermit wanafunzi wake kula na kunywa kinachotoka kwetu. Sema kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Sema kula kinachotoka kwangu. Usemi na nini? Sema kinachotoka kwangu. Bwana Yesu asifiwe.
Kumbe watumishi wa Mungu wanapotembea, wakija missions, wakija wapi, wanakuja kwa mikono yetu. Inastahili sisi tuwaprovidie chakula na malazi na kila kitu, tuwalee vizuri, tuwaweke vizuri. Wanapofanya waache baraka. It's the same kazi ya Mungu inataka kusupport. Meaning disciples walikuwa permitted and encouraged, wakiondoka wasiwe na waziwazi, waende na wategemezwe. Kwa hivyo wanahitaji kutegemezwa watumishi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewa hiyo? Ili kanisa kuna wakati mmoja tulikuanga na kitu kinaitwa kutegemeza. Kuna wakati tulikuanga na siku wapendwa wanaleta vitu vya kula nini na nini. Although tulisimamisha kidogo kwa sababu ya mambo ya kanisa. Hiyo ilikuwa inaitwa kutegemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. And it's a good thing to practice, si mbaya. Bwana Yesu asifiwe sana. So hapa walikuwa wanaletewa wanalishwa vyakula wakiwa katika ministry. Endelea.
Do not go from house to house. Whatever you enter a town and they receive you, eat what is set before you. Heal the sick in it, and say to them, the kingdom of God has come near to you. Verse 10. But whatever you enter a town and they do not receive you, go into its street and say.
Aha, good. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mkiingia katika nyumba ama mahali popote mnapoenda, mule munywe, mkae hapo na ponyeni wagonjwa pale. Meaning wanafanya ministry, heal the sick in that city. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanyeni kazi ya huduma pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwambie the kingdom of God is here, is at hand. Bwana Yesu asifiwe. Kutangaza ufalme wa Mungu. Hiyo ni kutangaza baraka na kufukuza ufalme wa shetani. Wa shetani. Wakiingia wanaleta ufalme wa Mungu. Ndio maana saa zingine tunasema kwamba tunafaa kupanga siku tunatembea kwa manyumba ya washirika wetu, we pray with them. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Soon nitawaambia tu wakati Mungu ataweza kupenda hiyo. Tunatembea na tunatangaza the kingdom of God ndani ya nyumba kwa nyumba. Kwa nyumba. Si lazima tukija kwako tukule, tafadhali. Don't report that. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. But this is just encouragement kwamba maandiko yanasema wakiingia, maana hao walikuwa wanaenda mbali na sasa hawezi beba chakula ya wiki mzima, mwezi mzima, hawangeweza kubeba. Si kama saizi hata unaweza kwenda na lori mkomboe chakula muende. Hapana, ilikuwa hakuna ati magari hivyo, hakuna hiyo uwezo. Bwana asifiwe sana. Na wanatembea, wanatoka hapo wanaenda, wanatoka Ethiopia wanaenda Sudan, wanaenda wapi, they go far, nation to nations. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hawangetembea, walikuwa wanatembea na boats. Ilikuwa rahisi kubeba ati watabeba vyakula, wanaenda mahali Roho Mungu amewapeleka. Sasa ilikuwa lazima wakule. Sisi si lazima tule, sisi tukija tutangaze Bwana Mungu, hiyo ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe mwenyewe unaweza fanya kile unataka, ukitaka upike kikombe cha chai, kama sio hivyo, ukitaka useme bahasha ndio hii, ombe. That's a blessing. Hiyo tu ni moyo wa kutoa. It's just a blessing, but it's not a must. Bwana Yesu asifiwe. Are you getting that? Bwana Yesu asifiwe. So akasema then heal the sick there. Kumbe hizi baraka ziko na hizo connection. Once you have eaten, heal the sick there. Hapo chini sasa ukiendelea watasema kama hamtakaribishwa mnatoka na mnapiga mavu. Mnapiga nini? Hiyo ni kasi. Hiyo ni kasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. So next ya mwisho nataka mfungue pamoja nami, mtu afungue nami kitabu cha hiyo Luke chapter 8 verse 1 to 3. Tuone hapo Yesu naye kulikuwa haje. Hapa sasa Yesu ameambia wanafunzi wake. Sasa tunataka tuone naye Yesu kazi yake Mungu, kazi alifanyaje. Luke chapter 8 verse 1 to 3. Tumalizie kwa hiyo. Luke chapter 1 verse chapter 3, 8 verse 1 to verse 3. Luke chapter 8 verse 1 to verse 3. Mtu anisomee. Hallelujah. Kuna mtu amefika? Yes.
Luka mlango wa 8 kifungu cha kwanza mpaka cha 3 nasema, baada ya hayo alikwenda kuitazama mji na vijiji, akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme.
Hapo anatembea.
Na wale 12 walikuwa pamoja naye, pia baadhi ya wanawake waliokuwa wameponywa.
Sikiza hapo vizuri kabisa. Sikiza sasa hapo vizuri.
Pia baadhi ya wanawake waliokuwa wameponywa pepo wabaya na magonjwa. Ndiyo Maria aitwaye Magdalena, aliyeondolewa pepo 7,
Sikia. Verse 3.
na Mkewe Kuza, mweka hazina na wa Herode, na Susana na wengine wengi
Haya, sikia hapo.
waliomhudumia kwa mali zao.
Rudia hiyo verse 3.
Na Yoana mkewe Kuza, mweka hazina wa Herode, na Susana na wengine wengi waliomhudumia kwa mali zao.
Mwingine anisomea kwa English. Hiyo verse 3 peke yake. In English.
And Joanna the wife
Inua sauti. Weka microphone vizuri.
And Joanna the wife of Chuza Herod's steward, and Susanna, and many others, which ministered unto him of their substance.
Bwana Yesu asifiwe. Tumepata nini hapo? Yesu pia akienda kutembea vijijini huku na huku akihubiri injili la ufalme wa Mungu, kulikuwa na watu wale ambao alikuwa amewaponya, alikuwa amewainua kiroho, na pia nasema kwamba Kuza pamoja na mkewe waliuza vitu vyao, walimhudumia kwa mali zao. Kumbe Yesu pia alikuwa na watu ambao walikuwa willing kujua needs zake, so walikuwa wanamhudumia kwa mali zao. Are you getting that? Ati Yesu akaenda akahubiri, akatembea na alikuwa na mweka hazina Yuda. Kwani Yuda alikuwa anafanya mweka hazina ya nini? Hiyo pesa ilikuwa inatoka wapi na ilikuwa ifanye nini? Bwana asifiwe sana. Hata yeye alikuwa analipa tax. Bwana asifiwe. Anapeana tax na anaambia wanafunzi wapeane tax. Na pamoja na hiyo alikuwa pia anakula na yeye kwa sababu alikuwa anatembea. Umesikia mahali Yesu amelima shamba? Na si alikuwa anakula. Na umesikia mahali ameomba mtu chakula? Hapana, hakuna. Lakini kulikuwa na watu walikuwa nyuma yake, walikuwa na moyo wa kusimama na yeye, hata hakuwaitisha chochote, lakini walikuwa wanamhudumia kwa mali zao. Maana anasema wanaenda, Yesu ameenda wapi leo wakati huu? Na ni nini anahitaji Yesu? Bwana unahitaji nini? Na imagine hawa ni wanafunzi ambao hawajatambulikana kwa maandiko sana, lakini walikuwa wanatembea pamoja na Yesu. Bwana, wahitaji nini? Unataka boat, tutalipa ile. Unataka nini? Nahitaji mahali pa kulala. Oh, tunalipa ile nyumba. Tafuta nyumba, chumba tulipe. Tunaenda wapi? Tunaenda mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa ready hapa kwa hapa. Ni nini unataka? Wanashughulika na needs zake. Aha, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi ni washirika, ni Wakristo, ni wachungaji, washirika wangapi ambao wanafuatilia mchungaji mahitaji yako wapi? Tusimame nayo. Tunatakana nini? Wangapi? Ni wangapi? Hey, Bwana Yesu asifiwe. Yaani mchungaji ndio atafanya kile kitu, anatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona wachungaji wengine na wahubiri, wafundisha, walimu wa neno wengi wanafundisha mafundisho ambayo hayako, kwa sababu people are not willing to support. But may God bless you because my brothers and sisters, you are willing to support. Bwana Yesu asifiwe sana. I know that. And if you have not been supporting, maybe you have learned something. Even Jesus, your savior, were supported. Bwana Yesu asifiwe sana. What about Apostle James? What about Bishop, Pastor, teacher? What about choir leader? What about keyboardist ambaye ataacha kazi yake, akue kazi yake ni kukaa hapa akikutengenezea music mzuri, kuhakikisha vyombo ziko mzuri, na wewe unakuja anytime you want and worship. What about that person? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ambaye ako na njaa na tumbo kama wewe tu. Yesu alikuwa 100% God and 100% man, na angeweza kukaa bila hata hizo vitu, lakini he was supported. So it means it is our responsibility to support the diligent servants. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na nashangaa hawa nao walikuwa na support na walikuwa wanatoa wapi huyu Kuza na mke wake? Mungu alikuwa amewabariki. Na hatujaambiwa walianzia wapi, lakini they were supporting. Bwana asifiwe. Inaonekana walikuwa na support na inakuwa tu multiplied kama yule mwanamke ambaye alisupport Elijah. You can see even Elijah, si ndio? Elijah akapewa chakula na mwanamke ambaye alikuwa ameishiwa kabisa, lakini kwa sababu ya kusupport Elijah asikufe, chakula kikuisha kwa nyumba yake. There is connection in that. Bwana Yesu asifiwe sana. So once you support the gospel, the ministry haiendi bure. There is blessing is in that. Na iko hidden. Usiniambie nitakuchambulia mpaka niweze, siwezi. Wewe elewa hivyo, there's blessings. Na ukikosa kufanya hivyo utang'ang'ana. Wale watu wanang'ang'ana financially vibaya, nimekuja kugundua mostly ni wale watu ambao mikono yao ni ngumu. Sina, sina, kila wakati sina, nakulia sina.
Umepata uko nayo, lakini wewe unafikiria hii 100 venye utaenda tu kule chipo na kachumbari lunch, lakini haukumbuki venye nafaa microphone inunuliwe betri. Sema Mungu, hapa mchungaji ametumia microphone na inatumia betri, lazima inunuliwe. Hiyo iko. Bwana asifiwe. Unapokuja na hiyo, hauta suffer financially, hauta struggle vibaya financially. Mungu anakupea connection, mambo yatakuwa tu mazuri, na ata connect from one glory to another glory. Atakutoa kwa umaskini akupeleke kwa utajiri, ili uzidi kufanya nini? Kusupport zaidi. Paulo amesema hivyo, mbarikiwe, Mungu asupply na awazidishie ili mzidi kusupport zaidi. Tulisoma hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuongezea. So giving kuna blessings. Don't wait for the force of the law. Ati lazima toa fungu la 10 bure utalaaniwa na kurudishia kwa laana, na wewe ulitoka kwa laana ambaye haiko, na unarudi hapo kwa sababu hiyo ndio mafundisho unasikia, na kwa sababu unafikiria tu ni hiyo njia, hautaki kutoa willing, na unarudi kwa hiyo laana. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Usingojee hiyo, just do willingly. Bwana asifiwe. Sasa kanisa la Bible Light Grace ni kanisa la Grace Miracle. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni kanisa ambalo tuna accommodate hao watu wote, wale wako willing kutoa wabarikiwe spiritual wenyewe, na wale wenye wanataka kujikunja mikono tunawa accommodate, tuwafundishe wao. Wakitaka kuendelea kujikunja mikono na ukawa maskini, but it's just up to them, but we have to teach them the truth. Na wale wanataka kufunguka spiritually, we teach them wafunguke wenyewe, wabarikiwe wakienda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Na isikuja hapa ukutamkia baraka za barikiwa barikiwa, na wewe unang'ang'ana tu na ukisema kubarikiwa ya uongo, kwa sababu itakuwa ya uongo, itakuwa ya uongo ya nini? Kama wewe hutafanya the correct thing, na mimi nakutamkia tu baraka, hiyo baraka inaenda tu kwa hewa, hiyo itakuwa baraka ya uongo. Lakini once nimekuambia barikiwa and you take a step and you do the right thing, bas we walk together. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what we are supposed to do and that's the truth. Lakini hii ingine bure nikutamkia gari na wewe mwenyewe uko unapata shilingi 10,000, lakini hata kutoa tena ni shilingi 2,000 usimame na kazi ya Mungu, it is difficult. Unasukumwa, unasumbukana mpaka pasta anakukasirisha kwa sababu kila wakati anakukumbusha, akifuatilia akuulize, ndugu, mbona what is happening? Unakasirika, hiyo church wanaitisha watu mpaka wanakufuata, unatoroka. Alafu what next? Hey, labda alikuwa anakufuata tu aku encourage, maybe kuna challenge mahali akushauri utoke, lakini wewe unakasirika, you jam na unatoroka hata kanisa. Unaenda kule kwingine unafikiria ndio kutakuwa kuzuri, kumbe principle ni moja tu, give and it shall be given unto you. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you getting that? Bwana asifiwe. Sitaki kusoma zile zingine. Si Yesu alisema hivyo, give and it shall be given unto you. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama nitakudanganya danganya tu mpaka ifike mahali hata nianze kukuuzia miracles zenye sifai kukuuzia. Miracle ni free, ni za Mungu. I'm not supposed to do that. Lakini wengine wamefanya hivyo na utapata bado wanaendelea tu na kuuza hivyo venye watauza tu na bado haiondolewi kwa sababu watahukumiwa hiyo venye wanafanya makosa yao, lakini wewe pia utahukumiwa hiyo yako ya kukosa kusupport. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Do the right thing and you will just be blessed. Bwana asifiwe. And I thank God because maybe you did not know this, now you know. May God bless you. May God bless you. May God bless you. Mungu akubariki. Kutoka leo Mungu aanze mwanzo mpya katika maisha yako. Maisha ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Now, for just three minutes, 3 minutes, ama 5 minutes. 5 minutes. Remember that was.